Tulikuwa tunaongea mambo na kubebwa na angels. Sikumalizia nikapigiwa simu. And so tulikuwa tunaongea mambo na Psalms 91 na kasichana kakapata accident. Kwa hivyo naamini mambo na neno la Mungu na ni kabisa yeye huagiza angels. Hata sisi tunakuwa tunapitia katika mikasa na tunabebwa na angels. Kwa sababu mimi nimeshaanguka, nimeshapata accident, mambo mengi na bado nakombolewa na angels, wanatumwa wananibeba. Sasa haka kasichana vile kalipata accident, tukakimbia na my daughters hosi direct, tukaamini na tukaamini huyu mtoto amebebwa na angels, hajaumia. Na ukiangalia na mwili, madamu yenye mtoto amejana impact yenye aligongwa nayo, lakini sisi tukaamini. Hata tulikuwa tunaomba tunasema hapana, Psalms 91 ni portion ya huyu mtoto na hatumjui. Tukamkimbiza hosi, kupigwa picha zote, hajaumia, hata mfupa yake haijaguzwa, ni kukwaruzwa tu uso. The following day ikawa lazima twende tuangalie huyu mtoto ako aje. Yeye hata ndiye alikuwa anakuja kutuangalia kwa gate, kamekimbia, kamekuja, kamelala vizuri, kameamka vizuri, hakana shida. Na hiyo hata siku ya leo hunitia nguvu. Psalms 91, Mungu huagiza angels juu yetu. Sisi kama binadamu hatuwezi understand kwa sababu huoni angels, but I believe angels are real. Angels are real. Hata wewe kumbuka kitu moja ulifanyiwa, uliona kabisa umekombolewa, kama si Mungu ungepata hiyo mkasa na ungeisha, lakini akacommand angels. Si mara moja mimi nimeteleza kwa hii nyumba, nagongewa hapa na hapo, watu husema ni sensitive, nagongewa hapa na tereza, nagongwa. The following day niko sawa. Si mara moja nimeanguka, nimebeba maji na karai, natereza, naanguka. Wakati ule tulikuwa kwa ploti, nikaona kila mtu amechomoa kaamka kichwa kwa mlango yake hivi. Sijui nilianguka na impact gani, na bado ndiye mimi hapa. Kwa hivyo angels are real. Cause kuna wenye wanaangukanga, unasikia alianguka akakufa, aliteleza akakufa. Kwa hivyo hata kuishi ni Mungu. Kwa hivyo nawaomba munisubscribie, munikomentie, comment useme kama ni kweli, kama hiyo ni kweli. Hata wewe kuna kitu ulipitia na kabisa ukaona ni angels wamekubeba, hiyo ilikuwa ukufe. Mtoto wako akapitia, ukaona tu kameshikiliwa tu hivi, ilikuwa kabisa kaishe. Mambo ni mengi, mambo ni mengi kwa hii dunia tunapitianga, lakini tunabebwa. Kwa hivyo Psalms 91 tuwe tukiomba iwe portion yetu. Naomba mnisubscribe, mcomment, mulike cause sijakaa sana kwa YouTube, nimeanza tu juzi, lakini naamini tukishikana nitaenda mbali. Na hilo ndilo neno la siku ya leo, Psalms 91. Yote usome uone ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Mungu. Mikasa yenye hukuta watu mchana haitaonana na wewe. Mishale yenye hurushwa usiku inakuja haitakuguza. Utapewa angels na Mungu atakufunuka na mawingu yake, lakini on one condition, one condition ni wenye wamefichwa ndani ya pake pasiri, si watu wote. Mwenye atakubali kufichwa kwa secret place yake. Ya Kikuyu inasema ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũhithwo ũhitho-inĩ wake, acio nĩ werĩire maũndũ maya. Hao ndio wameambiria haya mambo mazuri mazuri mazuri. Hebu soma Psalms 91 uone mambo yenye tumeabiriwa. Imagine Psalms 91:16. Huyu mwenye hutii neno lake, mwenye hufanya jina lake lisiaibishwe, anasema atamweka miaka mingi na hata achilia mpaka mguu yake ivunjike. Miaka mingi yenye heri, miaka mingi ya furaha, ekumuturia miaka mĩingĩ, atũre nginya akaigania. Na hiyo ndio portion yangu.
Mimi nitaishi mpaka nichoke. Hivyo ni kusema wewe magonjwa sikuogopi, wewe accident ati nikiwa kwa gari nastuka, mimi sitauawa na maaccident. Moto, maji, wakora, hakuna kitu, mtu ama kitu yoyote itanitoa kwa hii dunia. Ni miaka yangu itafika, nizeeke, nichoke, niambie Baba sasa nikujie. Ndio portion yangu. Na hivyo ni kusema katika Proverbs 18:20 na 21, chochote utaongea utashiba. Ebu furahia mazao ya mdomo yako, kwa sababu chote utaongea ndiyo shibe yako. Simeongea hiyo Psalms 91 na iwe shibe yangu katika jina la Yesu. Watu wangu, tuishi ndani ya Kristo, huyu mwenye ametupea mchana mwema, baraka nzuri. Kuna wakati kulikuwa na mvua, jua, hatungeleta mvua. Sasa kuna mvua, hatuwezi leta jua. Kwa hiyo yote ni nguvu zake. Tuwe tukinyenyekea mbele yake, tukimuomba na kila kitu tunanyenyekea, tukimuomba, tukimshukuru. Si kuteta, si kuteta, ni kushukuru Baba yetu aliye mbinguni. Huanga mimi ni mtetezi wake na mtetea. Alisema mimi ni ambassador wake nikiwa hapa duniani. Kwa hivyo huanga naongea yake kwa sababu nime experience. Tutaendelea tu nikiwaambia vile nime experience nguvu zake na uweza wake. In Jesus holy mighty name. Mungu akubariki na kutende mema kwa sababu yeye ni mwaminifu. In Jesus holy mighty name. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus Christ of Nazareth. Pink, my favorite color. Pink, my favorite color.